Now, the government has reaffirmed its commitment to supporting women-led enterprises through targeted funding aimed at boosting entrepreneurship and economic participation. Speaking during celebrations to mark International Women's Day in Lungalunga, Kwale County, Deputy Government spokesperson Mwanaisha Chidzuga said the funds will help women groups start and expand income-generating activities.
Tumeweka fedha kuwasaidia miradi ya kina mama kupitia Youth Fund, kupitia Uwezo Fund, kupitia Hustler Fund, kupitia mikopo midogo midogo ambayo mnapata katika simu zenu. Kina mama inasaidia, serikali haisaidii.
Kufikia sasa tuko na takriban kampuni 472, na kampuni hizi zimetiliwa mkazo na mstahiki gavana wetu ili kuweka yule mwanamke pale mbele. Hii inathibitisha kwa sababu kutoka nyumbani tukiangalia mwanamke akiwa pale nyumbani, nyumba iko sawa, si ndio? Mwanamke akiwa pale shambani, shamba iko sawa. Mwanamke akiwa pale ofisini, ofisi iko sawa.
Well, that story right there does it for Business at One, but watch out for more business stories.